Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Rais wetu anataka Kigoma kufikike, amani idumishwe na watu wa Kigoma wakae kama Watanzania wa daraja la juu. Na amesema hili hatani, anataka mkoa wa Kigoma ufunguke, Kigoma isiwe mwisho wa leli, Kigoma iwe mwanzo wa leli. Na haya mmeyasikia aliyoyaeleza mkuu wa mkoa, aliyoyaeleza naibu waziri, aliyoyaeleza mwenyekiti wetu wa chama. Leo tumekuja Kigoma, tumekuja wenye amani, tunakusanyika wenye furaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya misingi ya amani iliyojengwa ndani ya nchi yetu. Na mimi nimekuja hapa kuambia, nimefurahi sana. Mkuu wa mkoa, nimeona raha mno. Wakati nimekuja, tumekwenda kwenye hospitali pale ya wilaya, hospitali ambayo imejengwa kwa mabilioni ya pesa, zaidi ya shilingi bilioni 4 zimemwagwa pale kwa ajili ya kujenga hospitali. Yamejengwa majengo zaidi ya 20, na pale linajengwa jengo jingine jipya la upasuaji. Na mna mganga mkuu wa wilaya kijana mdogo mchapakazi. Nimepita pale nikamkuta mama mmoja wa Kiha, nikamuuliza, mama, unajisikiaje? Ameniambia neno moja, Mungu awabariki. Tunaona tofauti. Miaka ile tena sio mingi, watu wa hapa Kakonko, watu wa Kibondo wakitaka huduma ya x-ray watakwenda Runzewe kwenye kituo, kwenye hospitali binafsi, kwa sababu ukanda huu haikuwepo. Miaka ile watu wakitaka kufanyiwa operation, kama hawajaenda Bugando watakwenda Kahama, kama hawakwenda Kahama watakwenda Geita, na wale wenye kuweza wataishia Biharamulo. Leo huduma zote zinatolewa hapa hapa Kakonko. Wanataka kuiona Kigoma inabadilika, na sisi wasaidizi wao tufanye kazi ya kuifanya Kigoma kuwa bora zaidi. Leo nimekuja hapa asubuhi, nimeanzia kwenye halmashauri yenu. Ninyi inawezekana mmesahau, halmashauri hii sio ya muda mrefu na wilaya hii sio ya muda mrefu. Hii ilianzishwa mwaka 2013. Nimeambiwa wakati ule kwenye eneo lenu mlilojenga halmashauri yalikuwa mapori. Tumekwenda pale leo, tumejionea wenyewe, tumeona hali halisi ya maendeleo. Hayahitaji kupigiwa debe, yanaonekana yenyewe. Mimi nilikuwa napita miaka mingi hapa, tunakwenda Kigoma. Ilikuwa ukitaka kwenda Kigoma lazima ujiandae. Usalama ulikuwa hauna uhakika. Ukitaka kupita hapa ni lazima kuwe na askari mmoja akae mbele na mwingine akae nyuma, na wote wana silaha kwa ajili ya kuwalinda raia wanaosafiri. Miaka ile ukiona gogo barabarani, wote basi zima mnafanya ishara ya msalaba. Lakini leo anayetoka Kigoma na anayetoka Morogoro hawana tofauti, wanafanana. Kwa nini? Kwa sababu Kigoma inafunguka.
Kwa maana ya hali ya uhalifu imeendelea kudhibitiwa vizuri, hali ya chakula pia ni nzuri, lakini pia hali ya mpaka wetu na nchi ambazo tunapakana nazo pia ni shwari. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ninaomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana wewe binafsi kwa kutenga muda wako ili ufanye ziara katika mkoa wa Kigoma inayotupa fursa ya kukutana na wewe na kukusikiliza katika maelekezo mbalimbali ambayo utayatoa. Leo umetufanyia kazi kubwa ya kupita kwenye hospitali yetu ya wilaya na kufanya ukaguzi na kujionea maendeleo katika sekta ya afya, ikiwa ni sehemu tu ya mambo makubwa ambayo yamekwisha kufanyika katika wilaya hii. Kipekee nichukue nafasi hii kukuomba utufikishie shukrani zetu kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uungwana wake, kwa sababu Alipokuja mwaka 2022, Mheshimiwa Rais alituahidi watu wa Kigoma kwamba hajatusahau na ataufungua mkoa huu ili uweze kung'aa na kugeuka kuwa kitovu cha uchumi na biashara kwenye ukanda huu wa Magharibi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, nimesema hapo awali, ni mtu muungwana, ni mtu mwenye mapenzi ya dhati kwa Watanzania, lakini kwa Kigoma ametia fora. Katika kipindi cha miaka mitatu na nusu alichoiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkoa wa Kigoma umetengewa shilingi trilioni 11 na bilioni 500 ili kurekebisha na kujenga upya miundombinu mbalimbali ambayo tumekuwa tukilalamikia kwa muda mrefu, na hivyo kumaliza kabisa kiu yetu tuliyokuwa nayo kuhusu miundombinu. Miundombinu hiyo ni ya barabara, ni ya meli, ni ya umeme, ni ya mashule, ni ya afya, ni ya maji na miundombinu mingine mingi ambayo kwa sababu ya nafasi sitaweza kuitaja. Itoshe tu kusema sisi watu wa Kigoma tunaendelea kumwahidi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kumuunga mkono katika jitihada zake za kutuletea maendeleo, na tutakuwa naye mwanzo mwisho. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunaahidi kuendelea kusimamia kwa dhati ili kila pesa tuliyopewa iweze kujenga miradi inayolingana na thamani ya pesa hiyo.
Kasanda oye! Hapo sawa. Ndugu zangu, ni mimi naitwa Jamal Tamim, kama alivyosema hapo, ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kigoma. Nyinyi ndio mlionipa kura nyingi kwa mwenyekiti. Hamkuja wote kunipa hizo kura, lakini nyinyi mlitoa maelekezo, nendeni mkampe mzee Jamali kule. Kwa hiyo mimi nasema wote nyinyi mlinipa kura zenu. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa kweli mimi nashukuru kwa sababu ilikuwa ni mara ya tatu. Usingefika safari hii, basi wangetuona kama vile sasa tunajisuasua, hatujui hata tunakokwenda ni wapi. Kwa hiyo umefika, sisi tunashukuru. Ndugu zanguni, wakati uliopita watu wengi hawafahamu, tulikuwa hatuna barabara ya lami kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam. Tulikuwa tunatumia siku mbili mpaka tatu, tunatoka Kigoma mpaka Kakonko. Wale watu wenye umri wangu wanafahamu. Ndugu zanguni, serikali imefanya kazi kubwa sana. Ilikuwa hakuna shule ya sekondari mkoa mzima, ni shule moja tu. Sasa ukiambia wale vijana, wao wanaona kama vile labda mambo serikali inafanya ni mambo rahisi. Serikali inafanya mambo yote chini ya utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ikielekeza kitu, serikali inafuata. Akisema weka daraja ndani ya maji, itawekwa daraja ndani ya maji. Ndio Chama cha Mapinduzi kilivyo hivyo, ndugu zangu. Chini ya nani? Ya Mama Samia, mwenyekiti wa taifa. Ndugu zanguni, huu mkutano sio wa kwangu. Mwenye mkutano yupo hapo, na ninajua wote mna hamu ya kumsikiliza. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Jitokezeni, nendeni mkagombee nafasi zinazotakikana. Wananchi, chagueni watu wanaokubalika, watu ambao wanaweza wakawasaidia katika matatizo yenu. Usichague mtu anataka kuja tu atafute nafasi kwa sababu ya kutafuta mambo yake anayotaka katika uongozi. Hapana, tusikubaliane na mambo hayo. Tukubaliane na kutafuta mtu ambaye anaweza kusimamia katika kijiji chake au katika kata yake, na msikubali kutoa rushwa. Yoyote atakayetoa rushwa katika nafasi hizi za uongozi wa vijiji, sisi wenyewe kule tumeshaambiwa, tunatoka kule tutakuja kwenu. Kama wewe unataka kuingia kiujanja ujanja kwa vipesa pesa vyako, umeshauza mihogo kwenda kuwadanganya wananchi, sisi tunakukata, hauko katika nafasi, haupo kabisa, na tutakufuatilia tu.
Usifikiri utatoka unakwenda wilayani unamaliza wilayani, hiyo kitu hakuna. Tutakuja na sisi watu wa mkoani, tutawafuata. Umeingia kwa mbinu za kwako, sisi hatukubaliani na wewe. Tunajua unaingia kwa utaenda kutafuta namna ya kurudisha hela zako zile ulizozitoa kwa watu kuwahonga. Ndugu zanguni, tuwe makini. Uchaguzi huu ndio uchaguzi wa mwaka kesho. Tuwe makini ndugu zanguni. Mimi sina mengi, CCM oye. Asanteni sana.